Kujificha kule kuna chakalamu. Ananikanda mabegani nanishika na hapo. Sema basi na hakuna kipya kwenye dunia. Oh my Lord, na ndio maana tamaa najizuia. Oh my Lord, ninatupa maelfu kwa mamia in this world. Ila wewe pekee nimekuchagua, I swear to God.
Nimezunguka sana mashariki kwa kakutana na wazushi wanafanyaje? Mola kanibariki mamu Zuchu bibi nusu penzi lake bado mifurushi nisijishaua kweli kashakuwa wangu kazimaliza kwinini akisikia joto na
Mcheko.
mganga wa pajani namrejesha narudisha utoto nasema mnyonge kwa kwenu nyinyi kwangu wana kwa mapenzi moto.
Yes, bwana, kupitia vionjo hivyo ambavyo umeweza kuvitizama hapo, unaweza ukaniambia kwako wewe ni nani King of Bongo Flava? Sasa wakati huo unajadili kichwani mwako ama tayari pengine unamfahamu mfalme wa muziki wa Bongo Flava, nataka nikupitishe katika moja ya interview ambayo Aslay bwana ameweza kuzungumza na EATV. Shout out kwa EATV kwa sababu ni kama umetuletea mchongo mzima hivi. Sasa Aslay ameweza kuulizwa kuhusiana na namna ambavyo soko la muziki linabadilika. Sasa hivi wasanii wengi wanaimba Bongo Flava. Kaulizwa na moja ya mtangazaji akisema, pengine wewe unafikiri ni nani ambaye sasa hivi anaimba mziki pure wa Bongo Flava? So majibu ya Aslay yalikuwa ni hivi. Yeye akasema asilimia 90 ya wasanii wote wanaimba Bongo Flava. Of course, ingawaje kuna watu wanahama kwa sababu ya kibiashara, lakini kwa wasanii ambao wanaimba Bongo Flava ukikaa ukiwasikiliza, akamtaja Marioo kwamba ni mtu ambaye akirudi kuimba nyimbo za Bongo Flava anaimba kweli Bongo Flava pure, lakini akamtaja Alikiba akasema huyu ni King of Bongo Flava, au sio? Lakini pia alimtaja mtu kama Jay Melody akasema huyu pia anaimba Bongo Flava pure kabisa, na akasema kuna baadhi ya watu wengine pia wanaimba mziki huo mzuri. Sasa unafahamu kwamba Aslay amekaa kimya kwa muda mrefu, na unaangalia katika platform yake ya YouTube, ngoma yake ya mwisho ina mwezi mmoja tu hivi. Lakini pia mtangazaji aliweza kumuuliza swali jingine kuhusiana na mziki wake, akasema vipi kuhusu wewe, unaweza ukabadilika na ukafanya mziki wa mapiano kama ambavyo watu wengine wanafanya kutokana na mabadiliko ya kisoko? Aslay akajibu kwamba kila kipima, lakini kila akikaa peke yake akautizama mziki wa mapiano ni kama haumuingii hivi, yani hajioni yupo katika engo hiyo. Sio kwamba hawezi kuufanya, anaweza, lakini kuna namna hafiti katika hiyo engo. Akasema watu ambao wanauweza ndo kama hao sasa hivi wanafanya mziki huo, lakini kwake yeye akikaa chumbani akitamani kufanya kitu kama hicho, kuna namna anajiona kabisa mbona hizi kuna hizi mambo hizi kama hafiki, unajua. So akasema kwake yeye mziki huo bado sana. Kwa hiyo inawezekana kafanya, lakini sio kwa sasa hivi kutokana na namna ambavyo yeye amejipa engo nzuri, au sio? Sasa kitu kilicho make headlines ni kuhusiana na kauli ya Aslay ambayo amesema kwamba Alikiba ndio msanii pekee Bongo anayeimba pure Bongo Flava, na sio pure tu Bongo Flava, yeye akasema kabisa kwamba Alikiba ndio King of Bongo Flava. Hata pia unaweza kuniambia kwamba unakubaliana na kauli ya Aslay kwamba Alikiba ndo King of Bongo Flava, na kama ndiyo unaweza kunipa sababu zako, lakini pia kama ukubaliani naye unafikiri nani ndo King of Bongo Flava kwa Tanzania hapa? Na kama ndio huyo msanii ambaye wewe unamuona na fit, unaweza kuniandikia na sababu kwamba mimi huyu ndo King of Bongo Flava, na sababu ambazo zinanifanya huyu awe king ni hizi, hizi na hizi, sio hapa toka tumeenda sawa. Wakati huo unaendelea kunisikiliza kwa kukupa profile za wasanii hao ambao Aslay yeye amesema wanaimba mziki mzuri. Utakumbuka Aslay ashawahi kufanya ngoma na Alikiba, of course ilikuwa ni ngoma tamu, lakini pia Marioo kafanya ngoma na Alikiba, kwa maana ya wasanii ambao Aslay yeye kasema wanaimba mziki pure wa Bongo Flava, na ukitizama sasa hivi mziki Muziki wa mwisho ambao Marioo amefanya na Alikiba una zaidi ya viewers milioni 2 kama point 4, yani aina ya mapiano. Sasa kuna maswali ambao mashabiki wanajaribu kujiuliza, kama Aslay huyu anamtaja Alikiba kama King of Bongo Flava, inakuwaje anaimba amapiano? Na kama it is okay kwamba amapiano pia tuweke katika list ya nyimbo za Bongo Flava, tunamzungumzia ni kama Marioo ndo King of Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia alianzisha mapiano Tanzania ni Marioo. Katika ile nyimbo yake utaikumbuka ya Mama Amina, ndio msanii wa kwanza Tanzania kufanya mapiano. Of course anafanya vizuri kwa sababu ukitizama sasa hivi katika ngoma zake nyingi kama DX, ukitizama ngoma alizozifanya na Chino, lakini pia ukitizama ngoma ambayo amefanya na Alikiba ni amapiano ambazo zimekwenda viral kabisa, bila kusahau ngoma ambayo amefanya na Jinako Pipi, au sio, akafanya na Jux mle ndani. Kwa hiyo unatizama kwamba Marioo hajawahi kufeli katika mziki wa mapiano, na of course sio mapiano, na hata mziki huu ambao sisi tunauita ndio pure Bongo Flava, Marioo kafanya vizuri. Tizama ngoma Inatosha, tizama ngoma Raha, tizama ngoma Unanikosha na ngoma nyingine nyingi tu ambazo zimekuwa viral na zimekuwa ni hit. Ukitizama ngoma nyingi ambazo kafanya, unakuja unapata wakati mzuri wa kusema yes, huyu mbona kama anafaa kuwa King of Bongo Flava. Lakini pia kuna watu wanashindwa kumsema Marioo kama King of Bongo Flava kutokana na muda wake mchache ambao amekaa katika industry ya muziki hapa Bongo. Lakini pia kuna watu wanamsema Alikiba kutokana na muda mrefu ambao amekaa katika muziki hapa Bongo. Ukitizama ngoma zake toka mwanzo, enzi za Cinderella kama Makmuga na zingine kibao, utakuja kugundua kwamba yes, Alikiba anaimba muziki pure Bongo Flava. Hata majuzi ngoma ambayo imetoka kutrend kabisa mwaka 2022, 2021, unazungumzia ngoma kama Utu ambayo imefanya vizuri zaidi. Lakini usisahau mwezi Juni mwishoni, Diamond Platnumz kupitia peji zake tofauti za mitandao ya kijamii aliweza kutusanua kuhusiana na ujio wake mpya wa magoma makali ambao yeye alisisitiza zaidi kwamba atakaa on trending zaidi ya miezi 6, kwa maana kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12. Na hata juzi hapo, kwa maana siku kama ya leo ya jana hivi, ametudokeza kwamba inawezekana kakaa mpaka 2030 kutokana na mangoma ambavyo yanazidi kusogea. Kama audio zinafanya vizuri, vipi akianza kutoa video, na vipi kuhusiana na muziki mingine ambayo bado hajaitoa. Kwa hiyo anasisitiza kabisa kwamba yeye bana ndo King of Bongo Flava kutokana na kauli hii ambayo ameizungumzia. Ukitizama Diamond Platnumz ngoma yake kama Yatapita mwaka 2023, kama Zuena, utaona ni ngoma ambazo zilikuja kufanya mapinduzi makubwa mwaka huu 2023 mwanzoni kabisa, na watu wakawa wanazungumza pengine inaweza kawa ni mwanzo mzuri wa Diamond Platnumz kufanya vizuri mwaka huu 2023. Baadaye akakaa kimya kabisa, akaibuka mwezi wa 6, kama miezi kadhaa hivi, ambako amekuja kutusanua kuhusiana na mangoma mapya. Lakini amekuja pia naye kutupitisha katika ngoma za kusini mwa Afrika, kwa maana huko bondeni kwa Madiba, ambako yeye pia amekuja na ladha za mapiano. Na ukitizama katika listi za wasanii ambao tunazungumza wanafanya pure music, kwa maana pure Bongo Flava, ukimtaja Alikiba na Diamond Platnumz ni kama unawanyima fursa wasanii wengine kama Kusa na Jay Melody ambao wao hawajagusa kabisa ngoma la mapiano hivi. Kwa hiyo ukitaka kuwa rank wasanii kwa maana ya King of Bongo Flava, lazima urudi nyuma kidogo, uanze kujiuliza huyu kafanya mziki wa aina gani, kafanya kwa muda gani na vitu kama hivyo. Juzi hapa Fid Q bana alikuwa yupo katika mzozo mzito na Chino Kid kutokana na namna watu ambao walikuwa wanatamani Fid Q afanye mziki wa mapiano, na watu wakisema kama Fid Q atafanya mziki wa mapiano ina maana atakuwa ametoka katika misingi ya hip hop, kwa sababu hip hop ni zao la Kiafrika, lakini pia hip hop ni zao ambalo Tanzania kama artist ndo liliwatoa mwanzo kabisa, enzi za kina Juma Nature, Mandojo huko, wakina Sugu, au sio, na wengine kibao ambao walifanya miziki mizuri enzi hizo. Kwa hiyo ni kama Fid Q anaweza akatoka katika misingi hiyo ya mziki wa hip hop, lakini mwisho wa siku Fid Q naye akaona no, sasa hivi bana natakiwa tukimbizana biashara na Dogo Chino sasa hivi ni kama kawaka, kwa hiyo bora tu nipite humu humu ambako biashara inataka. Kwa hiyo wasanii wengi wamekuwa wakibadilika kutokana na masoko. So mziki wa kibongo flava ni kama sasa hivi hauna mtu halisia ambaye anafanya mziki mzuri wa kibongo, tofauti na mziki ambao anafanya Kusa, lakini pia Jay Melody na wasanii wengine wadogo wadogo ambao wanadhani wakifanya mziki huu wa kibongo flava unaweza ukafikisha mbali. Sasa hebu nipe mtizamo wako, kwako wewe unafikiri ni nani ni King of Bongo Flava? Ukitizama profile zao, aina mziki ambao wanafanya, umri Kwa maana ya muda ambao wameweza kukaa katika industry hii ya Bongo Flava, unaweza kumpa nani uking katika hawa ambao pengine nimeweza kukusogezea baadhi ya details zao.